KASI Media. Wow.
Yes, kwa mimi ni mchezo special. Nimekuwa kwenye nafasi hii na umekuwa mchezo wa kwanza wa dabi kwangu mimi, lakini hizi dabi nimekuwa nikishiriki kama mwandishi, nimekuwa nikishiriki pia kama shabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hakuna upya zaidi ya nafasi tu ambayo nimeipata. Ni mchezo special kwa Young Africans, lakini mchezo muhimu kwangu kwa sababu ni mchezo wa kwanza nikiwa kwenye nafasi ya afisa habari.
Yanga kwa hivi karibuni ameonekana kuwa ni mwamba mbele ya Simba, ameshinda karibuni michezo mitano, kati ya michezo mitano kashinda mitatu, sare ikiwa imeenda miwili. Inaongeza morali kuelekea katika mchezo wenu wa sita kwa hivi karibuni mlivyokutana na watani.
Yes, huu mchezo sisi ni muhimu sana sana. Ni muhimu kwa sababu dakika 90 hizi zimechukua alama tatu ambazo zitatupeleka kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, mahala ambako Young Africans tunastahili kukaa. Lakini pia dakika 90 hizi ni kipimo kizuri kwetu kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo hizi sio dakika 90 za dabi tu, ni dakika 90 special kwa Young Africans kuelekea kwenye mambo mawili ambayo tunayalenga kwa wakati huu.
Matokeo wakati mmetolewa dhidi ya Al Hilal, watu walitegemea mji ungetaharuki, mashabiki wamekuwa humble. Na vipi hali ya wachezaji? Sababu tumeona mashabiki wamekubali kupokea ile hali kwamba no way, kuna njia nyingine tunaweza tukapita.
Wachezaji morali ipo juu sana, na kitu pekee ambacho kina motivate kwenda kwenye mchezo huu ni kuhakikisha wanawafanya mashabiki wa Yanga wanafurahi tena. Tumetolewa kwenye Champions League na ndio ilikuwa target kubwa ya Young Africans kucheza makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya kuyakosa kwa miaka takriban 24. Kwa tulikuwa na hiyo dhamira ya dhati, lakini tumeshindwa. Kwa hiyo tuna mechi ya ligi kwa ajili ya kurudisha tabasamu kwa mashabiki wetu, lakini pia kujenga confidence ya team kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho.
Pengine kuna wachezaji wowote watakaokosa mchezo wa siku ya Jumapili?
Wako wachezaji ambao wanakosa kwa sababu za kanuni. Of course kila mtu anafahamu Bernard Morrison bado anatumikia adhabu, lakini kwa maana ya majeraha, kambi yetu mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna majeraha yoyote ambayo yapo kwenye kambi yetu. Kwa hiyo wachezaji wote wako full na tunaamini inshallah tutafika siku ya mchezo wakiwa fit kama ambavyo wako sasa hivi.
Je, mnazungumza vipi labda na mashabiki kuelekea, mnazungumza vipi na wachezaji kuelekea katika mchezo?
Wachezaji nimekwambia wanajua umuhimu wa hizi dakika 90 na wanatambua nini mashabiki na wanachama Young Africans wanahitaji kwenye mchezo huu. Tumekuwa na mafanikio kidogo mazuri dhidi ya Simba kwenye dabi, lakini haimaanishi kwamba Simba huwa ni timu dhaifu. Huwa tunaifunga Simba nzuri, na hiyo ni matokeo ya sisi kujiandaa vizuri na kuwa na timu nzuri zaidi. Kwa hiyo hatujabweteka na wachezaji hawajabweteka kwa sababu ya hiyo rekodi ambayo tuko nayo, bali tumeongeza maandalizi, tumeongeza concentration yetu kuhakikisha tunapata hizi alama tatu ambazo ni muhimu sana kwa wakati huu.
Wanasema kitanda ambacho kilaliwa kujua kunguni wake. Wewe ni msemaji wa Young Africans ya Ali. Kuna story ya Yanga, kuna fujo, makocha waelewani, mara wachezaji wamefuta kwenye bio zao kwamba ni wachezaji wa Young Africans. Wana Yanga wanataka kusikia ama tuweke sawa hizi story zikoje? Ni story za kuwatoa kwenye njia kuelekea katika mchezo wenu wa dabi.
Ni propaganda tu zinatengenezwa. Unajua tunapoelekea kwenye mchezo mkubwa kwa culture yetu ya Tanzania, hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Young Africans tumeshapita hizo level za kuanza kujadili propaganda ambazo watu wanatengeneza. Kambi ya timu yetu iko salama, watu wanakwenda mazoezini, uwanja pale Avic unaruhusu mashabiki kuona mazoezi yakiwa yanaendelea. Kama ingekuwa na taharuki hiyo, basi taarifa zingeshatoka na uthibitisho hata wa picha au video, lakini kambi iko safi. Kwa sisi tunaelewa ni propaganda kulingana na tamaduni zetu. Kwenye kutoa unasema utulivu wa kambi ya timu nyingine, kwa ni vitu vya kawaida. Si hatuko hapa kuvielezea hiyo vitu kwa sababu ni vitu vya kawaida, tunajua vilishapitwa na wakati.
Mayele ameonekana kuwa ni mwiba katika safu ya ushambuliaji hususan kwenye hizi dabi za Kariakoo. Hali yake ikoje? Maana kuna watu wakisikia kama yuko sawa basi pressure inaweza ikaongezeka, isije BP huko, lakini kuna watu wakisikia kwamba ana mushkeli kidogo inaweza ikawa haueni kwao.
Fiston Mayele ni yes, amekuwa na performance nzuri kwenye dabi. Lakini yeye binafsi alikuwa hayuko sawa baada ya kushindwa kuisaidia Young Africans kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo motivation yake ambayo iko mbele yake ni kuhakikisha anafanya vizuri pia kwenye huu mchezo. Lakini huwa hafungi ya magoli peke yake kutoka na mpira kwa goalkeeper mpaka mbele. Anahitaji pia performance ya wachezaji wenzake, kuwa fit, concentration kuwa vizuri, na naamini inshallah yeye akishirikiana na wenzake Tuna nafasi ya kuipa Young Africans point 3 kwenye dabi.
Yanga wamejifunza nini kwenye mashindano ya kimataifa hususan kutumia uwanja nyumbani na kwenda kucheza away?
Anayejifunza jambo huwa asemi, anayejifunza jambo huwa anatenda ili kuonyesha nini amerekebisha kwenye makosa yake. Sisi tupo kwenye mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, tuna mechi ngumu dhidi ya Club Africain na inshallah kile ambacho tumejifunza kwa Al Hilal tunataka tukithibitishe kwa vitendo kwa Club Africain.
Ukikutana na watu wanaosema Al Hilal alikuwa ni mgumu kuliko Club Africain, una comment gani juu yao?
Club Africain ni wamba kaka, wale ni wamba, na hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Tunisia ni taifa ambalo linashika nafasi ya pili kwa kutoa mataji mengi ya kombe la Confederation. Kwa hiyo unacheza na timu ambayo yenyewe inashika nafasi ya pili kuchukua mataji ya ndani. Kwa hiyo ukichukua mataji ya ndani maana yake wana hiyo experience, lakini pia wanatoka katika taifa ambalo limezoea kushinda kombe la shirikisho. Kwa hiyo haitakuwa rahisi. Hawa watu ni wagumu kidogo compare na Al Hilal. Na wote tunafahamu kwa football ya Afrika, timu za kaskazini, Waarabu wa kaskazini huwa ni wasumbufu kuliko hawa wa Sudan.
Kama juzi uliandika katika page yako ya Instagram ukasema wananchi wamemiss kutetema. Hii ilikuwa na ishara gani?
Hii ni ujumbe ambao nimempa Fiston Mayele. Nilitumwa na mashabiki na wanachama Young Africans, wakaniambia bwana brother, sasa hivi tunahisi mabegi yanatuuma na miili imepooza pooza kidogo. Kwa hiyo tufikishie ujumbe kwa Mayele bwana, tunataka tuteteme. Nikamfikishia ujumbe na akaniambia inshallah watu waje kwa wingi Jumapili Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Fiston Mayele anachokitaka watu waende kwa wingi. Hajasema atafanya nini, amesema watu waende kwa wingi, watu wote ambao mabegi yanauma, miili imekuwa na uchovu, basi inshallah tujitahidi kukata tiketi mapema na tuende kwa wingi Benjamin Mkapa.
Pengine mashabiki wa klabu ya soka Yanga wanadai, wanasema kwa sababu tumetoka katika kombe la mabingwa, wanasema hasira zote zitamrudia mnyama na pale tuliteleza tu. Vipi nyinyi kwa upande wenu, ni hasira kweli mtaweza kuzirudisha?
Hasira tunazo kweli, wala sio utani. Yaani tuna hasira kweli ndugu yangu. Wala tusiongee hapo tukawadanganya. Hasira tunazo kweli na tunajiandaa vizuri kwenye huo mchezo. Sisi lengo letu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu. Na ukizungumza kwenye ligi kuna title favorite ambao wanapewa nafasi. Kwa hiyo sisi tukimfunga title contenders mwenzetu tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Sasa ukiplus na hasira ambazo tuko nazo, utakuwa mchezo mzuri inshallah.
Msemaji wa Simba alisema kwamba hii ni kama fainali yenu ama kombe lenu ambalo mnalihitaji. Mnaamini mkiwafunga haitawapunguzia kitu, ila nyinyi mtajinasibu kwa kuwa mmewafunga Simba. Una comment gani juu ya kauli yake?
Wao haitawapunguzia kitu. Wamesema haitawapunguzia kitu.
Haitawapunguzia kitu sababu wao wako makundi. Kwa hiyo nyinyi hata mkiwafunga haitapunguza kitu.
Kitu kwa sababu tutapata alama 3, tutakwenda kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League na ukifika mwezi wa 5 inshallah tutajua nani ambaye amenufaika na kushinda dabi. Ikifika mwezi wa 5 tutapiga hesabu zetu vizuri.
Wanasema kuimba kupokezana. Ahmed Ally alikupokea na wewe mpokea Shimuibu kwenye sekta ya usemaji.
Hivyo bwana kwanza ameitwa kaimu afisa habari. Afisa habari na ile taarifa imetolewa kiandamizi sana kwamba huyu ni kaimu afisa habari na tutatoa kauli nyingine hadi ambako itaamuliwa tofauti. Nikamwambia ndugu yangu Thabiti Zakaria Zaka za kazi, wewe ni kaka yetu, umetupokea kwenye fani, umetupokea kwenye kazi, lakini uko makini sana na Hashimu Ibwe. Ili neno kwa muda Hashimu hawezi kulikubali. Hashimu hawezi kulikubali. Yes, mimi najua Hashimu ni kijana mzuri, creativity yake iko juu, ana weledi na amekwenda kwenye timu ambayo itamsupport vile vile kwenye kufikia malengo yake. Na ndio vitu ambavyo vijana tumeaminiwa na matarajio ya watu ni makubwa kuona tuna deliver. Kwa hiyo licha ya yote tunamkaribisha, lakini ajue hii ni kazi ngumu vile vile. Mimi Ahmed aliniambia mwanzoni, ndugu yangu unakuja kwenye kazi ngumu, sikuwa nimemuelewa. Lakini baada ya dakika 180 za Al Hilal nimemuelewa vizuri sana Ahmed Ally alivyoniambia ndugu yangu hii kazi ni ngumu. Kwa hiyo mimi nichukue maneno haya haya, japo Hashimu Mwenyezi Mungu amemsikia, yeye amekuja tayari. Wale wageni washaondoka. Atakiwa aanze kazi, alafu na yeye ahusike kwenye hili wimbi la kurudi nyumbani. Bahati mbaya ameenda kijanja, ameenda anaanza kazi na KMC. Kwa hiyo nimtakie kila la kheri, lakini nirudie maneno yao aliniambia Ahmed Ally, hii ni kazi ngumu, inahitaji kujifunza zaidi zaidi na zaidi ili iweze kuwa bora. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Matatizo yote, changamoto zote nimezipata kwenye mguu wa kwanza. Yaani ningezipata kwenye miezi minne mitano mbele pengine ingenisumbua. Yaani nimezipata kwenye mguu wa kwanza wa kazi. Unaanza tu kazi unakutana na dhama. Yaani mimi sikufichi, yaani nikikaa yule rasta wa Al Hilal ananijia ndoto. Yaani nikikaa nikitaka kulala jamaa ananirudia, yaani namuona hapo shika mtu mbaya sana. Hajui tu simanzi ambayo kaisababisha huko. Yule mtu mbaya sana yule.
Msemaji, nyinyi ni watoto ambao mnakulia nyumba moja ama mnaishi nyumba moja. Sasa hivi kila mmoja amechukua njia yake. Mnajisikiaje kutoka nyumba moja na kuaminiwa kusemea vilabu vikubwa vyenye hisia kubwa ambayo inabeba hisia kabisa hata nchi yetu?
Kwanza ni jambo zuri kwa management ya Azam TV kwa maana iliweza kupoint vijana ambao wako na future nzuri. Kwa maana wao walituchukua mahala wakatuamini kwenye taasisi kubwa, sasa taasisi nyingine zinapata matunda ya imani ambayo wao walikuwa nayo kwetu. Sisi ni vijana ambao tumefanya kazi pamoja kwa miaka zaidi ya 3. Kwa hiyo tunajuana, tunaheshimiana. Hizi vilabu vinatulazimisha kutaniana, kuzodoana hapa na pale, lakini haitafikia hatua ya sisi watatu kuchukiana. Hakutafikia sababu tumeishi pamoja, kila mtu anamjua weakness ya mwenzake, tunajua tabia zetu na ipo room ya kushauriana, kusapotiana, kwa sababu nje ya maisha ya kazi yako magroup tunakutana na tunataniana kama kawaida. Kwa hiyo imekuwa jambo zuri na mimi nimefurahi kuona kwenye hizi klabu kubwa tatu tuko vijana ambao tunafahamiana. Kwa sasa changamoto iliyobakia ni sisi wenyewe kushindana internally kuhakikisha tunasaidia hivi vilabu kupanda vizuri.
ALLY Kamwe, nikumbushe tu hapa kidogo. Wakati mnaenda Al Hilal, Ahmed alikuwa nyumbani na akawa na kispika chake anapita kile mtaa kwa mtaa, lakini baada ya kumaliza hapo akasema wakitoka huko wakirudi katika ardhi ya Tanzania tutawapumzia pumzi ya moto, yani hasira hazitokuishia kwa upande wao. Vipi, bado wana pacha nzuri? Tukiangalia pacha ya Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama, naye pia Ahmed anatamba anasema mdogo wangu utanisamehe kwa hili, pumzi ya moto ni lazima itahusika tu. Vipi kwa upande wenu, hamuogopi pumzi ya moto kutoka kwa Ahmed Ally?
Kwani lini Simba walishaikuwa na timu mbaya? Hizi kipindi tunawafunga hizi, mlikuwa mnachambua hivi hivi, wanapacha hii, sio wana nini, sio wana nini, kini chote hichi. Na walikuwa wanakufa vizuri tu. Wao ushindi wao mkubwa ni sare. Kwa hiyo mimi Ahmed Ally inshallah nitazungumza naye Jumatatu. Yaani kama hatapokea simu yangu nitaenda hadi kwake.
Kwa hiyo sasa Simba wamekuwa kama wateja wenu sasa.
Afu kuwa wateja sio kupenda, ni kulazimishwa. Yaani mtu upendi kwa mimi nifungwe na fulani, unalazimishwa na uwezo. Ndio wale nimesema wale sasa hivi wametafuta kichaka cha kujificha kwamba sisi bwana dabi hii sisi tunawaza kimataifa. Kwa sababu wanajua nini kinakwenda kutokea kwenye dabi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tumejiandaa vizuri, na niliwaambia juzi maandalizi ambayo tulikuwa tunayafanya tukawapa 2. Safari hii tumeongeza zaidi. Kwa hiyo kama hawajajiandaa vizuri na hawako tayari na wanaendelea kubeza, zinaweza zikafika 4 sha.
Sifa ya mfanyabiashara kubwa ni kwenda dukani kununua kitu. Huenda mteja ama mhudumu anayekuhudumia anaweza kukuongezea. Nyinyi kama ameshakuwa mteja kwa upande wenu, mnaweza mkaongeza dozi kidogo.
Dozi inategemea na mtu anachokiumwa kaka. Sisi tutampima, tutaona maradhi yamefikia wapi ugonjwa wake, tutampa dozi anayostahili. Kikubwa hii mechi Young Africans tuna target kupata alama 3, tunataka turudi kwenye kilele cha msimamo. Tunataka tukacheze na Club Africain tukiwa tupo juu ya kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Confidence yetu itakuwa juu zaidi na naamini tutafanya vizuri kwenye mchezo huo, kuanzia kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Zungumza na mashabiki kuelekea katika mchezo.
Mashabiki wa Young Africans, hii rekodi ambayo inazungumzwa ya sisi kuwa na matokeo mazuri dhidi ya Simba kwa misimu ya hivi karibuni haitokani pekee na ubora wa Fiston Mayele, Faisal Fei Toto au mchezaji mwingine, haitokani pia na ubora wa benchi la ufundi, haitokani pekee na mipango ya viongozi, inatokana pia na mchango wa mashabiki wetu ambao wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaisupport timu yetu. Mchezo Jumapili ni muhimu kwa Young Africans na wanachama wetu. Niwaombe wakae tiketi zao mapema, waje kwa wingi Benjamin Mkapa, na inshallah ikifika Jumapili saa 2 usiku furaha itakuwa kwa wananchi.
Nikupongeze la mwisho hili ili nikuache ukaendelee na majukumu yako mengine. Wakati tunapiga story kwa mara ya kwanza hapa Wasafi, ulisema unataka kurudisha utani wa Simba na Yanga uwe ni utani tu wa jadi na si utani wa matusi. Yes, niseme imeanza kufanya kazi. Tunaona kabisa sasa hivi si kama zamani. Ni kitu gani tena chingine unaweza kuambia wana Yanga ama wapenzi wa hivi vilabu viwili kutoa ule utani wa kuchukiana, kutukanana na kurudisha utani ambao sasa hivi ni kama unaanza kurejea?
Kubwa ni tuendelee kuheshimu kile ambacho wazee wetu walikiasisi. Nilizungumza mwanzo, hizi timu zinaanzia kwenye familia zetu. Baba anaweza akawa Yanga, mama akawa Simba, mtoto akawa hivi. Kwa hiyo zinaanzia kwenye familia zetu. Na ambavyo tunaishi kule tukiwa tunataniana, ndivyo tunatakiwa tuishi pia kwenye jumuiya ya kubwa kama hivi. Kwa hiyo kama tayari imeshaanza kuwa utani na mmeanza kusema utani umeanza kurudi, basi ombi langu tuendelee kushikilia hapo hapo. Haina haja ya kutukanana, haina haja ya kutoleana maneno ya kukashifiana.
Ni football, mwisho wa dakika 90 kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tutaniane kama sisi tumetolewa, ametutania na sisi tunasubiri draw ya CAF inapangwa mwezi ujao. Nimeona kwenye poti pale kosa kosa Al Hilal, kosa kosa Zamalek. Yani uzuri Mwenyezi Mungu anajua sisi tunachokitaka. Yaani anajua sisi tunataka kitokee nini kwenye yale makundi. Kwa sisi tunaomba pia dua letu kwenye yale makundi, mtu mwepesi kabisa pale angalau awe Vipers. Angalau awe Vipers ili aweze kupata sare hapa akafe Uganda. Yaani ndicho ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo tuendelee kutaniana, tusifikie hatua ya kutukanana au kukashifiana. Ni football na football ni mchezo ambao unaiunganisha nchi yetu kwa amani.
Unatoa garantii Simba unavyoiona inafika mpaka hatua gani katika michuano ya CAF Champions League?
Hapa yenyewe ilipofika mshukuru Mungu kaka. Kia Mungu na hapa ilipofika mshukuru Mungu. Ni Mungu tu mipango yako. Kwa hiyo wakati mwingine kaka unaweza ukapata kitu ambacho hujakiomba. Nakwambia hivi.
Moja ya vitu kubwa ambavyo wale washabiki wa Yanga wamekuwa wakilalamika ni jinsi ambavyo Yannick Bangala akichezeshwa katikati imekuwa rahisi kwa ukuta wa Yanga kuruhusu magoli, lakini Yannick Bangala akichezeshwa nyuma imekuwa ukuta wa Yanga unakuwa mgumu sana katika kuruhusu magoli. Ili labda mmejiandaa nalo vipi?
Hapana. Hiyo sasa ipo kote kote. Sababu alipokuwa akicheza nyuma tena mlikuwa mnaandika waandishi kwamba bana Bangala akicheza beki hamna kiungo analinda safu yake ya ulinzi. Leo amecheza kiungo, bwana beki imeanza kupwaya. Kosa pale Bangala hana jema. Sasa sijui tu ajipige kopi, mmoja acheze nyuma, mmoja acheze mbele. Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kilichotokea mpaka sasa hivi watu wengi wanasema sana ni michezo miwili tu ya Al Hilal. Tofauti na hiyo michezo Young Africans ilikuwa ina sifa yake. Kwa hiyo sisi tunataka tuutumie mchezo huu wa dabi kurudisha na kuwakumbusha watu standard ya Young Africans ilipo.
Na BTN.
Huu mchezo wa Al Hilal hii miwili ya Champions League watu wanataka kuitumia kama ku highlight season yote ya Yanga. Kwamba Yanga ni mbovu kupitia michezo hiyo miwili. Kwa hiyo sisi tumetulia na tunataka tuwajibu kwa vitendo kwamba standard ya Young Africans ni hii na ubora wetu haupimwi kwa matokeo ambayo tumeyapata kwenye mechi ya Champions League.
ALLY Kamwe, unbeaten ni ya kwenye ligi kuu au mpaka nje?
Unbeaten mpaka michezo 42 tumeweka clear, ni michezo 42 ya ligi kuu bila kupoteza. Na huu wa Jumapili mchezo 43. Tunataka tufike hatua mpaka nyinyi wote msahau kuhesabu. Yaani tutafika 43, 45, tutafika 50, tutafika 60 mpaka sasa imetosha jamani. Ndio tutaanza kuconcede, lakini hivi hivi bado.
Bana, asante kwa time yako.
Asante sana.
Shukrani.